Usiku wa Jumanne tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakati kaya 33,100 ambazo ni masikini zaidi visiwani Zanzibar zikinufaika na mradi wa kusaidia kaya hizo, baadhi ya masheha wa shehia vijiji mbalimbali katika kisiwa cha Tumbatu wenyewe wameomba kuongezwa zaidi kwa idadi ya kaya zinazonufaika na mradi huo kutokana na kasi ya ongezeko la kaya masikini katika maeneo hayo. Tebashema Edward yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahemu.
Hapa ni nyumbani kwa familia ya mzee Rashid Fak Makame mwenye watoto sita, mmoja kaya maskini zaidi Tumbatu Gomani. Pamoja na msaada huo, bado hali ya mzee huyo ni duni, huku fedha hiyo ikiishia kusomesha mtoto mmoja pekee kati ya watoto sita. Huyu ni mmoja wa watoto wa mzee huyu ambaye kwake elimu ni kama ndoto ambayo angetamani siku moja iwe kweli.
Ina faida kubwa kwa vile pengine kushalulwa mnumayo kawabara kama kuandikia karatasi pengine ukatwale posho dukani umaja kukowe kutasema nini talaka kutenda mtu asome ndo kashifa.
Kwa mtoto Miza Shafumu ambaye yuko darasa la 9, bado hali ni tete kutokana na kukosa fedha za kununua baadhi ya vifaa vya shule.
Kuna siku nilipigwa, nilikuwa sina chaki ya kutoa. Kule sekondari inatakiwa malipo ya primary. Ukiwa umeambiwa kitu hukuendesha unapigwa.
Duni, maana kama unavyoona nyumba hii haina choo, hata shimo la choo hivi unavyoona nyumbani tunalala. Angalia nyumbani tunalala, ndio maisha yale.
Usi Hamisi ni sheha wa shehia ya Tumbatu Gomani ambaye anaelezea juu ya ongezeko la kaya maskini zaidi katika eneo hilo.
Sasa hivi wastani kuna watu kama 170 wanahitajika kusaidiwa, watu kama hao
Na hawapo kwenye mradi.
Na hawamo kwenye mradi.
Hadi sasa zaidi ya shilingi bilioni 9 zimetumika kusaidia kaya maskini zaidi visiwani Zanzibar kupitia mradi unaoendeshwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Benki ya Dunia.
Mimi nahisi ukimpa mtu samaki inaweza isimsaidie sana, lakini ukimfundisha namna ya kuvua samaki halafu kisha ukampa ndoano, nafikiri utakuwa umemsaidia sana, kwa sababu ataendelea kuvua samaki yeye mwenyewe na maisha yataendelea kuwa mazuri zaidi. Tukiachana na habari hiyo, mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetoa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa mwezi Juni hadi Agosti inayoonyesha kuwa ni msimu wa kipupwe ambao utakuwa unaambatana na upepo mkali wa kusi kuanzia Juni 6 hadi 9 mwaka huu. Taarifa ya Rachel Chizoza inayosomwa na Tamimu Adamu yenyewe inafafanua zaidi.
Ni majira ya asubuhi kando kando eneo hili la bahari. Hali ya bahari inaonekana kuwa si shwari, huku wakionekana watu hawa wakiwa hawana hili wala lile, wanaendelea tu kuoga. Hakuna anayefahamu hatima ya maisha ya watu hawa, lakini hii ndio hali halisi ya bahari pindi inapochafuka. Hakika watumiaji wa bahari wanapaswa kuchukua tahadhari kubwa. Wavuvi ni miongoni mwa watumiaji wakubwa wa bahari ambao wanaeleza hali waliokumbana nayo baharini leo.
Taarifa ya kuwa na upepo mkali au wimbi kubwa hatukuwa nayo, ila bahari kweli upepo ulikuwepo na wimbi lilikuwepo.
Kuhusu upepo kidogo ulikuwepo na kiwingu na mpaka baadhi ya vyombo vingine ilizama leo.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imekuwa ikitoa utabiri na tahadhari, ambapo Samuel Mbuya ni meneja ya kitengo kikuu cha utabiri cha mamlaka hiyo, ambaye ameeleza kuwepo kwa upepo wa kusi kuanzia Juni 6 hadi 9 mwaka huu na kuwataka watumiaji wa bahari kuchukua tahadhari.
Kwa tahadhari hizi na zingine ambazo zitaendelea kutolewa kwenye maeneo mbalimbali nchini hazina budi kuzingatiwa na jamii kwa ujumla.
Licha ya kutolewa kwa taarifa hizo za utabiri, wapo wanaozipuuza.
Habari za utabiri sio za kweli, kwa sababu sisi tukija hapa tunaangalia hali ya hewa na tunaona kwa sababu kuna vitu tunaangalia kule.
Kuna baadhi wengine wanapatia, kuna baadhi wengine wanaongopa.
Katika msimu huu wa kipupwe, mikoa ya pwani ya kaskazini itakuwa na joto la wastani mpaka juu ya wastani.
Asante sana Rachel Chizoza pamoja na Tamim Adam. Umoja wa mafundi gereji wilayani Kinondoni umekabidhi magari manne Ya serikali kati ya yale 8 waliokuwa wakiyatengeneza kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Dr. Bahem ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Hapa ni Tegeta, katika karakana zinazomilikiwa na Umoja wa Mafundi Magari wilaya ya Kinondoni, maarufu kama Magereji Tegeta, kazi za ufundi zikiendelea. Magari haya ni ya serikali. Kama sio jitihada za mafundi wa umoja huo kujitolea kuyatengeneza bure, huenda leo yangekuwa yanamilikiwa na wajanja wachache ambao wangejiuzia kwa bei ya kutupwa. Alawi Kasim ni mwenyekiti wa umoja huo na hapa anabainisha uwezo wao wa kikazi.
Inawezekana hakuwa na pesa ya kuyatengeneza, kwa hiyo alikaa muda mrefu, na unajua kitu ikikaa muda mrefu kinaharibika. Kwa hiyo alikuwa kwenye hali ngumu, lakini sio kwamba hayawezekaniki.
Akiongea baada ya kukabidhiwa magari hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewasifu mafundi hao kwa kitendo chao cha kizalendo na kutoa wito kwa watumishi wa serikali ya mkoa huo kutumia magari hayo katika shughuli za kutoa huduma kwa jamii.
Tegeta, mafundi magereji, mmekuwa jibu la kuwasaidia wananchi wapate huduma kwa wakati.
Baadhi ya mafundi gereji katika umoja huo ambao miongoni mwao ni kina mama wametoa wito kwa serikali kuondoa dhana ya kutoamini mafundi wa ndani.
Watanzania huwa hatupendi kupaishana. Yaani mtu anaona bora apeleke gari kwa Wachina, limepata ajali anapeleka kwa Wachina.
Kama mwenyewe Mheshimiwa Rais amependekeza kwamba kazi ya kufanya Tanzania wapewe kazi wasifanye, na kazi kweli tunaziweza.
Pamoja na kukabidhi magari hayo manne huku mengine yakiendelea na matengenezo, mafundi hao pia wamekabidhi madawati 100 kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni mchango wao katika kampeni ya kuepusha wanafunzi kukaa chini.
Haya bwana. Asante sana Sofia Kesi pamoja na Doto Bahem. Tukiwa na jamii ambayo inafahamu umuhimu wa kujitolea, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaendelea vizuri sana. Lakini je, hii jamii itajulishwaje? Turudi chini kwa vijana wetu, wazazi na walezi, tuwafundishe umuhimu wa kujitolea. Asanteni sana Umoja wa Mafundi Garage kule Tegeta. Tukiachana na habari hiyo, baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameonyeshwa kushangazwa na uwepo wa migogoro ya kimadaraka kati ya wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali. Taarifa ya Jerome Risasi inasomwa na Asia Matona.
Ukiacha tofauti za itikadi za kisiasa katika maeneo mengi nchini, kumezuka migogoro ya kimadaraka kati ya wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali, licha ya kuwepo kwa mpango wa ugatuaji madaraka D by D unaosimamiwa na ofisi ya TAMISEMI. Katika utekelezaji wa mpango huo, inadaiwa wakuu wa wilaya kushindwa kutekeleza ipasavyo kazi zao kutokana na kutegemea fedha za miradi ya maendeleo kutoka kwa wakurugenzi, jambo linalosababisha wawe ombaomba. Mkanganyiko huu wa utendaji unamuibua mbunge wa viti maalum kutoka CCM Oliver Semuguruka ambaye anatoa pendekezo.
Je, serikali na mpango gani wa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo sisi wabunge na madiwani?
Katika mpango huu umetupa changamoto pana. Sasa tutaangalia jinsi gani tutafanya ili mradi hata wabunge na waheshimiwa madiwani wote kwa pamoja na watumishi wote wa serikali wajue nini concept ya D by D.
Suala hilo huacha athari pia kwa wakuu wa mikoa. Je, waziri wa TAMISEMI George Simbachawene amepanga kuchukua hatua gani?
Context imepotea kabisa, kwa sababu watu wanatafuta kwa upungufu fulani, wanafikiri solution ni kucentralize tena badala ya kudecentralize. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tuone namna bora ya kuweza kufanya semina kubwa nzuri ya watu kupata uelewa juu ya jambo hili.
Katika hatua nyingine, waziri wa fedha na mipango kesho saa 10 jioni anatarajia kuwasilisha bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2016-2017 tayari kwa kuanza kutumika Julai mosi mwaka huu.
Asante sana Asia Matona pamoja na Jerome Risasi. Na kama ilivyo kawaida, Mwewe yeye anazunguka hapa na pale ili aweze kutuletea mambo mazuri. Jicho lake leo liko wapi? Karibu tuungane na jicho la Mwewe.
Kama kuna wakati wa kufanya ukaguzi kwenye barabara zetu ni huu, maana mvua kubwa zilizopita ziliharibu sana miundombinu, tena zaidi hii ya barabara. Hebu ona hapo, umepaona eh? Huu ni mfereji wa barabara ya Bagamoyo karibu na Kibaoni. Mfereji huu ulikatika kwa sababu ya mvua na kuanza kupeleka maji katika makazi ya watu na kusababisha mafuriko. Sasa Mwewe anawauliza wahusika, hivi mmeshawahi kufanya ukaguzi katika hii mifereji tokea mvua zilipomalizika au mnasubiri mvua nyingine zianze? Maana haingii akilini hata kidogo kuona uharibifu mkubwa kama huu, halafu mmekaa kimya Hakuna hata mmoja aliyepita angalau kuangalia tu. Wahusika mnaposhindwa kufanya ukaguzi wa kuangalia miundombinu iliyoharibika kama hapa anapokuonyesha mwewe, ni dhahiri kwamba mmekubali matokeo na mko tayari hata leo mvua zitakaponyesha mafuriko yaingie katika majumba ya watu. Sasa ili kunusuru hilo, hebu fanyeni ukaguzi katika barabara zote ili kuangalia uharibifu kama huu, huku mukianzia na hapa kwenye barabara ya Bagamoyo maeneo ya Kibaoni. Mwewe amemaliza, ameonyesha, halafu anaruka zake huyo.
Mwewe amekamilisha habari Tanzania, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.